Batani niko na Mario Mshua Zulu. Hivi Mario yako navyoitamka iko sawa eh?
Ni Mario ya O moja.
Ya O moja eh?
Ya Mario.
Okay, sawa. Sio ile Mario ya King'asti ile.
Ah, sio Mario, yani haina double O.
Inakuwaje mzee?
Fresh kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Ah, full shangwe.
Mara mwisho kukuona nakumbuka ilikuwa elfu mbili na ngapi? 18 nisikosei.
Yeah, I think 18 au 8.
18.
17, 18.
17 19 eh.
Yeah.
Tulionana tukapiga story mwanangu, kipindi kile nakimbiza mabongo flavor nini.
Ish.
Ukimya ulikuwa mrefu sana. Kwa nini tulikaa kimya?
Yeah. Ukimya ulikuwa mrefu sana lakini pia haukuwa ile mrefu sana. Kwa nini nasema haukuwa mrefu sana? Nilifanya kazi katikati ila sikuzifanya promo kihome.
Okay.
Ushaona? Kwa hiyo ndo maana anasema haukuwa mrefu sana. Lakini pia nilikaa kimya kwa sababu nilikuwa na seti vitu. Game la nyumbani nalielewa au nalijua kwa vizuri sana kwa sababu siko kwenye industry jana juzi, niko kwenye industry muda. Kwa hiyo ndo maana nilitulia kidogo.
Okay.
Lakini kipindi kile japo ilikuwa inatake kila mwaka na drop one song one song. Lakini muda ambao nimetake time kusimama kwa muda mwingi, nahisi nilisimama kuanzia elfu mbili na I think 2022.
Yeah, 22
No? That time of lockdown 2000, 2000, 2020, yes, 2020.
20. Yeah.
Kwa pale nikatulia mpaka 2022 nika drop audio without video.
Okay. Na nimeingia YouTube nimekuta audio ni nyingi kuliko video. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao vile vyupa vile vya South tulikuwa tunaviona tu kwa wenzetu.
Yes.
Ulishoot sana South.
Yes.
Lakini hapa katikati kama ulipotea hivi, zilitoka audio nyingi kuliko video.
Nilipotea, yeah. Kuliko video. Yani na audio, video yangu ya mwisho ilikuwa ni 2023.
Okay.
2023, yes, 2023. Hiyo ndio ilikuwa video yangu ya mwisho, inaitwa Melody.
Okay, ambao pia SA kama kawaida.
Yeah. Nimefanya SA. Hakuna video ambayo nimefanya hapa nyumbani. Video zangu zote ni SA.
Bongo, okay.
Kwa hiyo baada ya ku drop hiyo Melody, mwaka jana nime drop EP.
Na nimeona.
Ina 8 song. Yeah, ina nyimbo 8. Na katika hizo nyimbo 8 sijafanya video hata moja.
Hata moja. Kwa nini sasa?
Kwanza nimezidrop sababu nimeona na nyimbo nyingi ndani. Kwa hiyo nikawa naona zile kama natakiwa nitoe ili nifanye clean songs, yani nifanye nyimbo zingine ambazo unajua sound sasa hivi zipo nyingi eh.
Yeah. Nyingine, okay.
Kwa alafu zile nyimbo unasafisha makabati alafu unaweka mapya.
Unasafisha, wanasema unasafisha makabati.
So unaona ukishaweka makabati mapya unajua kwamba vijana wanataka nini, Gen Z wanataka nini, watoto wa kike wanataka nini, kwa sababu mziki wetu sasa hivi ili utusue unatakiwa wabezi sana watoto wa kike.
Okay. Bila kuwaimbia wanawake. Sure.
Wauni sisi yani sio ile sana.
Sure.
Wauni labda uwe utoe dude tu uweke bata, mambo ya mabata bata kama ilivyo batani hapo.
Sure.
Ah, hilo litaenda hilo.
Kweli kaka. Kweli, kweli.
Ushaona. Lakini kila kitu kiko poa kwa sababu cha kwanza mimi nafanya mziki najisimamia mwenyewe. Kila kitu. Sina meneja, yani kama nikisema meneja ni mimi, sijui nani ni mimi, labda naweza mimi kila kitu ni mimi mwenyewe.
Mkurugenzi, CEO, kila kitu. Noma sana.
Kwa hiyo najua ile aso yangu, maumivu yangu, kila kitu changu najua. Labda naweza tu nikawa na wanangu wawili watatu kama vile ninavyosema niko na ndugu yangu Traveler, tukiplani kufanya kitu fulani, bwana hapa tunatakiwa tufanye hivi, hebu dondoka. Anadondoka, tunafanya jambo. Na kule SA na mdogo wangu sasa hivi anaitwa Director Creed.
Ni Mtanzania pia au?
Ndo kama yeye ni Mtanzania, niko naye anasimamia mambo ya social media, nani social media zangu zile.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mambo ya digital platform na vitu vingine vingine.
Ulimtoa Bongo ukampeleka South au umekutana South wenyewe?
Tulikutana South.
Okay.
Ila unajua kitu kimoja, ukiwa mtu wa industry unapokuja South, yani utanengeneka, utazunguka, watu watakwambia tu bwana kuna mshua.
Lazima utafute watu. Sure. Ndugu zako wako kule, Mshua yuko, Mshua Zulu yuko kule.
Ili iwe hivi, ili unyooshe hivi, lazima ukutane na mshua. Ndio maana unaona video nyingi sana za wasanii wa Tanzania nazisimamia.
Okay. Nakumbuka.
Japo hawapendi kutoa credit.
Nakuja huko. Nakuja huko. Nakuja huko.
Yeah, nawasimamia. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu pale akija mgeni, mwanamuziki au yuko kwenye industry fulani yoyote ya sanaa, lazima atakutanishwa na mimi.
Okay. Noma sana.
Lazima atakutanishwa na mimi kwa sababu
Noma sana. Noma sana. Kitu ambacho nilikuwa sijafahamisha, mmoja kati ya Watu ambao kama wewe upo kwenye kiwanda cha burudani, uwe mwigizaji, mwanamuziki, yani kiwanda cha burudani, DJ, sijui dancer, ukitaka kudondoka South Africa, like kufika South Africa utafika kwa namna yako, lakini ukitaka uwe sehemu ya hicho unachokifanya kwa maana ya burudani uendelee kuwa nayo, lazima umtafute Mshua Zulu kwa maana ya Mario. Amewasaidia watu wengi sana before mpaka after, kwa maana ya watu walikuwa wakienda South locations, ndio eh?
Yeah.
Magari makali, si ndio eh?
Yaani hivyo vitu vyote ambavyo
Muda mwingine mpaka connections za wasanii wa Kisauzi, nataka kwenda sehemu fulani, ulikuwa na soti wewe.
zote yani mimi nafanya zote hizo sort out kuhusu.
Hivi msanii mkubwa wa kwanza kumsimamia kwa maana ya alivyofika SA na kuvisimamia vitu vyake hadi akafanya video yake tuseme akamaliza, alikuwa ni nani?
Wa kwanza alikuwa Tundamani.
Okay.
Tundamani tuligonga goma moja linaitwa Mapenzi Yale Yale. Na unajua SA kuna kitu kimoja, wahuni mziki walikuwa hawaupendi. Yaani tuseme, yani wanaona kama una wachola.
Unapoteza muda tu eh.
Yaani ukiongea kuhusu wewe mwanamuziki artist, wanaona jamaa kaja kutuchola hapa chimboni.
Unaona da unapoteza muda.
Jandoni anakuja kutuletea mambo ya muziki.
Ya mziki mziki.
Lakini huwezi amini, mimi niliconvince wote wauni. Machimbo yote ya wauni, yani mimi nilikuwa na nazama front.
Unawaambia wanangu mziki unaondoka huu.
Alafu naambia wanangu, na vile vile ndo nilikuwa nawaandalia show. Na zile show nilikuwa natoa wasanii wale wa kizamani, kwa sababu wengi walienda kule ujue wameondoka ni old school ujue.
Yeah, sure.
Huwezi sema leo kamletea mtu fulani akati anamjua Juma Nature, yeye anamjua Chege, anamjua sijui nani, ushanielewa sijui, anamjua Alikiba, anamjua kuna watu wengine na kina Professor J, wakina yani zile old school zile kina nyimbo za kina Mbidogi, Matonya sijui unajua.
Kweli. Yeah. Kweli. Professor J.
Sasa leo kusema mletee mtu fulani, kwa hiyo ili uwarudishe lazima utasema mimi namleta Madee bwana, mimi namleta Chege, namleta Juma Nature, ushaona vile kina Sheta.
Sheta.
Kwa hiyo waona bwana si ndo fulani aliimba ngoma fulani, kwa sababu kumbukumbu unajua ukikaa kule zinakuwa zinafanya nini, zinatoka.
Zinapotea.
Ushazoea mikalangwanja yetu tu, mara mikom, mara si ndo kama hivi sasa hivi piano au si nini, deep house hizo tushazoea na mivibe yake ya ajabu, ushaona bwana.
Okay.
Kwa hiyo mimi nili create dunia yangu mji wa Durban, na ilikuwa sio Durban tu, mimi nilikuwa natoka naenda Johannesburg, naenda Pretoria, Cape Town. Tunafanya zile media tour ya kupeleka wasanii wa Bongo Flava, wasanii wetu wa Tanzania, na tunatengeneza ile pia ni kuwapa ndugu zetu pia kuweza kujulikana, kwa sababu unajua kuna watu, kuna vitu wanakuwa wanaficha, kwa sababu mziki wetu kule haupo sana kivyo.
Yeah, sure.
Yaani tuambiane ukweli, sijui uniambie msanii gani mkubwa, sijui nani nani, mimi nitakukatalia.
Mimi nataka nije huko, nitaka ni hapo bora umeingia huko, nikuulize hapo, msanii gani wa Bongo Flava kutoka Tanzania ambaye ukiingia kwenye klabu za Wazulu wa South ngoma zake zinapigwa? Kwa sababu una miaka 17 eh?
Yeah.
Uko kule.
Yeah.
Nani anapigwa sana kwenye kizazi hichi hapa?
Kwenye klabu za Wasauzi hakuna,
Okay.
ila kwenye klabu za mchanganyiko, namaanisha East Africa, Wasauzi, yani zile klabu ambazo kama hapa nichukulie labda nitaje klabu labda za Buguruni au nitaje klabu ambazo tunaweza tukasema Tabata.
Wa Niger.
Kwa tunachanganyika ile, unakuta Waswahili, wa Burundi, wa Kongo, wa nani, kwa utasikia hizo ngoma. Lakini tukiongelea kabisa ile serious kwamba South Africa kwenye klabu zao kwamba sijui tumsikie fulani, labda goma hili limepita limekuja tena goma lingine la mtu fulani, mimi hiyo bwana nisidanganye. Watu wengi wanaongeaga kwenye interview, lakini hivyo vitu wanakuwa wanashindwa kuvinyoosha. Ngoma za ndugu zetu. Ndio maana leo mchukue msanii yote mkubwa hapa, muandalie show ya yeye kama yeye. Tukiacha huko sijui mnasema ma Amerika mawapi, acheni huko tu, ili kumpima msanii ukubwa wake, aende akafanye stadium ya yoyote ya South Africa.
Hamna kitu.
Hapo ndo tutajua huyo msanii mkubwa.
Lakini klabu anaweza akajaza.
Klabu anaweza akajaza
Lakini za huku ulivyosema upande kama Buguruni
hizi ambazo sisi ndo tuna create vitu vyetu.
ambazo ni mara nyingi ni panaitwaje sehemu hizo ambazo zipo hizo club?
Sehemu hizo sasa ndo unakuta huko, unaweza ukasema huko ma South Beach, hata afu bora hata South Beach, kwa sababu kuna sehemu zingine ambazo
Ma Cape Town ni vipi?
Cape Town ni fresh. Cape Town si kuna hizo ndio hizo klabu ambazo unakuta wabongo au wageni wengine labda wa Burundi, wa Kenya wanasimamia. Kwa hiyo wana hizo fanya connection kuambia bwana da tuna msanii wetu bwana katoka Bongo hapa, tunaomba tufanye naye show au afanye special appearance ya kuja kwenye show labda ya mtu fulani msanii ambao wa South Africa kaandaliwa, alafu na nyinyi mnamconnect huyo mtu wenu, ushanielewa?
Mawamiliki.
Anafanya hicho kitu. Lakini tukirudi kwenye userious, okay, nikuulize labda mfano mmoja, labda niwaulize tuna Watanzania au wapenzi watazamaji. Kwa nini wa South Africa wanaitwa kuja kufanya show?
Kwa sababu ngoma zao zinalia sana huko.
Kwa nini si wasanii wetu hapa wakubwa hawaitwi kule?
Kwa sababu ndio hiyo hiyo sababu
Tunawaita, mfano kama mimi nikiandaa show ndo nasema mwaka huu au miezi hii namtaka msanii fulani hajawahi kuja kufanya show South.
Mtanzania mwenzao.
Alafu hapo hapo unamtaka huyo msanii ndugu yako anataka kuchaji wewe kama wewe unaingiza. Kumbe wewe unatengeneza ile mazingira, unatengeneza ile profile kwamba da watu wamjue, ah, huyu ndo Mtanzania fulani, labda tulisikia nyimbo yake.
Mazingira mazuri ya baadaye.
Sababu si ngoma tunazikuza kwa kuzisikiliza kwenye magari. Kwa hiyo wale wachumba nini, watoto wa kike tunavyokuwa nao wanazisikiliza zile ngoma, ndo unakuta mwenyewe kesho na yeye pia analipiga benga, labda yupo geto kwake au kaka kwenye gari analipiga. Kwa hiyo ndo ngoma zinafanya zinakuwa hivyo.
Zinavyotembea.
Lakini tukiongelea kwenye upande labda wa media, radio zao, sijui TV zao, upigaji wao hauko kivile.
Okay.
Labda nimuongelee zamani alikuwa anatusua Vanessa. Umeona Vanessa Mdee?
Ah, Vanessa alikuwa analia?
Vanessa Mdee yani mpaka kama angeendelea nahisi angekuwa anatambulika zaidi South Africa kuliko hata msanii mwingine yoyote.
Okay.
Vanessa Mdee. Vanessa Mdee bwana alikuwa anafanya vizuri kwa sababu mdada alikuwa anajichanganya. Kwa hiyo na sio kujichanganya tu, alikuwa humble. Unajua Wasauzi wanajikubali. Mimi naona siku mimi nafanya mziki hata nipige piano mimi Kizulu najua, lakini mimi naligonga Kiswahili. Unajua kwa nini? Mimi wakati nimefika South Africa naanza ku create mambo ya mziki kufanyia pale South baada ya kutoka home. Nilikutana na rest in peace my brother anaitwa Mapincha au Shimola. Kama unakumbuka kuna goma moja limetamba sana linaitwa Wololo Wololo. Yule Mnyamwezi sasa mule alifariki na ICF, alifariki ilikuwa 2020, yeah, 2020 2023 something like that, ni Msauzi.
Ni Msauzi. 2023. Okay.
Yeah. Alifariki kama leo, yani mnatoka kuwa na yeye tuna plani sisi tuje Tanzania. Next tomorrow mtu anafariki.
Du, unaoma sana.
Yani leo tumekaa tunakula chakula tuna plani bwana brother, sasa hivi sasa na vyetu tukapige media tour Tanzania. Next tomorrow anafariki. Yule aliniweka chini aliniambia, brother, usiimbe Kiingereza, usiimbe nini. Tugonge banga lolote, dude lolote, we piga Kiswahili. Hiyo kitu inatakiwa kwenye masikio ya watu. Mtu anavyosikia ile nakupenda anaona kama kasikia kitu fulani alishawahi kukisikia before. Kwa Kiswahili we gonga Kiswahili. Kwa ukitaka sijui mtu apige Kizulu, mwite rafiki yako Mzulu alipiga hapo, we gonga Kiswahili. Kwa ndio maana unakuta mimi nyimbo zangu nyingi nimeimba Kizulu chache, lakini nyingi nimeenda Kiswahili kwa sababu bado nakitambulisha au nataka nikitambulishe Kiswahili. Wale kwa wanang'ang'ania leo Kiswahili kifundishwe.
Kweli?
Wasauzi sasa hivi mama kwenye nani zao bunge zao wanaongea kwamba Kiswahili kifundishwe na kishaanza kufundishwa baadhi ya shule. Kwa hiyo wanataka ile Kiswahili iwe common ya Afrika. Ushaona bwana? Lugha fulani ya Afrika kubwa ambayo tutaitumia watu wote. Sasa kama ukiona watu wanatambulisha hiyo lugha iendelee kuwa kubwa, kwa nini nyinyi mnataka mkomae mwimbe nani?
Alafu wewe hutaki
Mnasema sijui oh kimba hivi so international. Watu wanakosea. Tunajishusha. Kiswahili ni lugha tamu ambayo inatakiwa ubantu wa ile lugha yetu kuntu sana.
Noma sana.
Watu wanaitaka ile lugha. Leo benga la Kisauzi, nyinyi mnaimba hamjui lugha gani, hamjui maana, lakini nyinyi mnaimba. Amerika wanaimba na kucheza. Kwa nini msikomae na Kiswahili chenu? Mtafute tu bwana, kumbe watu wanapenda dude la kubengu au wanapenda, lakini ingizieni ile ile Kiswahili chenu ili kifumuke.
Okay. Kifumuke.
Ushaona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini yani ni mambo ni mengi.
Okay. Hivi kwa experience yako kufanya video South na kufanya video Tanzania, ipi inakuchukua gharama kubwa kwa Mtanzania? Achana na wewe ambao unaishi South kule kule.
Nikisema Labda gharama kubwa ina depend unataka video yako iwe ina quality gani. Ukisema sisi kule tunapata nafasi sana, asilimia ya location ni free. Umeona South location nyingi ni free.
Kweli?
Yeah. Ila ukitaka ma apartment, yani ni free.
Hakuna mambo ya vibari nini?
Na kama sisi ambao ndo kidogo tumepata nafasi ya kujulikana, mimi naweza nikashuti na wewe posta nzima ile. Hakuna atakayekuja kuuliza bwana una karatasi. Zaidi tutasikia Mario, Mario, ushaona zile. Kwa hiyo kushuti South ugumu wake labda upo kwenye ukicreate mambo ya kuanzia nauli nini na kila kitu labda. Lakini pia kingine ile mtu karudi huko anasema alishuti milioni 100 ile. Mimi naikataa. Hakuna msanii ambaye alikuja akafanya bajeti ya milioni hata 100.
50 imeshawahi kutokea.
50 imeshawahi kutokea. 50 imeshawahi kutokea.
Ukaona kabisa hapa hii budget imefika.
Hii bajeti hii imenyooka, lakini pia bado still mtu hapati ile video ambayo labda umeona kama sisi tumetengeneza chemics. Mimi na Traveler tumetengeneza hiyo chemics ya kuwashutia watu chupa, yani chupa ukiliona chupa na tunamshutia hata bajeti yake ukija kupiga mahesabu milioni 5 haijafika.
Safiri. Na uquality yote ile.
Yaani mpaka leo mnatoa ile mfukoni bwana, hapa hii swala liwe hivi, hapa tulikaa hivi, madi mtu apate chupa kali. Na wakija huko wanakuja kuongea hizo, wanaongeza hizo nani zao.
Wanataja sifuri mbele nyingi.
Na hapo hapo anashindwa hata kusema bwana hata ile asante fulani au asante ndugu yangu kwa kuacha mambo yake, shughuli zake, kwa sababu unajua sasa uzifika, unajua ukishacha nusu saa yako tu unaanza up and down na watu wako, unajua unapoteza. Ule ni mji wa hivi yani. Up and down. Lakini wenzio wakija ndugu zako unawafurahia, yani una make sure mpaka mtu aondoke na chupa kali.
Sure. Sure. Sure.
Mimi na Traveler tunahangaikaga, mimi najitoa kwenye usanii ujue. Nikiwa nasimamia nyimbo ya msanii ambaye katoka home, najitoa kwenye usanii, yani nabaki kama director, ushaona bwana, location manager na some stuff.
Oh.
Na hapo hapo still ukitaka bebe la kwenye chupa na kutia bebe mpaka mwenyewe unaona sasa bwana mimi nyumbani siendi kwa.
Na sasa kwa mabebe si ndo kwenyewe sasa kaka.
Mimi bwana siendi nyumbani.
Nabaki nalo.
Mimi nabaki nalo. Ushaona bwana.
Okay.
Mdogo wangu mmoja aliniambia bwana blaza, hapo ushanivuruga kichwa.
Niachie tu kaka.
Hapa mimi ushanivuruga kichwa. Kaambia vipi? Hii baby mimi siachi.
Kazi ifanyiki hapa bila
Kaambia acha kwanza tushuti basi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo afu mimi nachopenda mimi wa Sauzi, ukiwaita kwenye swala la video, unajua kuna wale wa free ambao wana show love, afu kuna wale ambao ukitia kwenye video hiyo ambao umeilipia, ukitia kwenye video yani unaona kabisa umeshuti video na binadamu.
Unatia kibunda. Bebe kweli, bebe kweli.
Ushaona bwana. Kwa hiyo kwa ufupi narudi kwenye swali lako kuhusu kwamba msanii gani kule nyimbo zake zinapigwa sana. Mimi kiukweli nikiongelea kwenye klabu zao, out ya hizi klabu ambazo sisi tunaenda sana Waswahili, ambao unataka ukiingia Omari yupo na Sefu naye yupo humo humo hizo. Ushaona? Lakini mimi hizo klabu hizo ukiniona mzee mwenzangu, huwezi kuniona hizo klabu. Kwa sababu nishajiwekea bajeti yangu, yani nishajiwekea kabisa.
Unajificha kidogo.
Mimi nataka kwenda sehemu fulani ili standard yangu iwe hivi na ndo hii.
Standard yangu hii.
Kwa hiyo hizo sehemu zingine mimi uniweki.
Hivi ukimuondoa Tunda, hebu niorodheshie wasanii ambao uliwasaidia wakiwa wanaenda kufanya kazi kule kwa maana ya kushoot.
Okay, Tundamani tunaanza kurudi nyuma. BILNASS. Kama unakumbuka kuna mtoto anaitwa Future Janel,
Alisumbua sana hapo.
Mrap Lion, Mayunga, Mr. Brew,
Mayunga kwa maana ile project ya Akon ile ulikuwepo,
alivyomaliza Project Icon tukaja kufanya kazi kama mbili kule.
alikuja kutoa kazi nyingine.
Mayunga, mwanangu damu yangu Alikiba, Alikiba nisimamia hadi na show yake. Alikuja kufanyika pale Durban pale.
Okay.
Sarafina, tukitoka Sarafina ya wakina Kusa ya, na ni wengi, Dogo Janja,
Kusa. Wengi. Yeah, sure.
yani ni wengi, wengine na wasahau, lakini ni Jemo, si unaona sasa mpaka damu yangu naisahau Jemo.
Wako wengi sana. Wako wengi sana.
Yani
Okay.
Wapo wengi.
Okay. Turudi kwenye lifestyle ya kawaida. Una miaka 17 South Africa.
Yeah, 17 right now.
Huyo ni mtoto ambaye anajielewa kabisa.
Nakuwa najielewa.
Hivi uliondoka mwaka gani hapa?
2009.
Uliondoka 2009?
Eh.
Okay. Nipe safari yako kwa ufupi. Kila mtu ukimwambia kwa DC, kwa sisi ambao hatukuwa na pesa, hatukuwa na uwezo, tulithubutu kwenda kutafuta maisha South.
Yeah.
Atakwambia story tofauti. Wengi wao story zao before wale wanapoanza safari mpaka wanafika SA wamekutana na visanga kibao.
Kweli.
Upande wako ilikuwaje?
Changamoto nyingi.
Tulianza safari vipi? Hela tulipata wapi ya kutoka hapa hadi kufika South Africa? Ilikuwaje?
Mi kwanza nashukuru Mungu wakati niko hapa home nilikuwa mtundu sana. Mi nina talenti nyingi sana. Kwa hiyo zile talenti nilikuwa nazifanya kuweza kupitia hela, kupata hela. Mi upande mwingine naweza nikasema ni bongo movie, shakuwa sana kwenye mambo ya movie movie. Alafu ni decoration.
I'm to interior designer.
Decoration na designer sana. Kama tukichukulia hizi decoration za mambo ma reception, mambo ya maharusi haya nini.
Okay.
Mi ni mbaya afu ni mwalimu wa hizo mambo. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo vilikuwa vinanipa hela nyingi sana nilikuwa niko hapa. Sababu nilikuwa tayari nisha create ile dunia yangu. Kwamba nikiitwa sehemu nikifanya kitu yani kesho mimi napata kingine kupitia watu hapa wanaokuja.
Nyingine.
Kwa hiyo na vile nafsi yangu inakuwa ina kitu ambacho naweza nikasema naweza nikakutana na mtu leo akatokea kunielewa leo leo, yani akaniambia da mwanangu napenda tuwe hivi au tufanye hivi hivi hivi. Ndio mimi ninavyoishi SA.
Okay.
SA unaweza ukaja ukaambia da bwana ukazaliwa hapa uchomoi. Wewe watu kabishana nao, huyu ndugu yangu mbongo, watu wanakwambia hapana.
Kutokana na jinsi ambavyo wanaishi.
Jinsi vile mimi naishi na watu.
Okay.
Kwanza sehemu zisizoeleweka mimi siendi. Nafuata nini? Labda siingizi hela, sitengenezi hela za sehemu, kwa hiyo nafuata nini?
Sure.
Mimi kama nafanya naingiza hela na watu wangu au watu wangu wenye akili zao wanaojielewa. Kwa hiyo nina limit yangu na wale watu kukutana nao. Kwa hiyo kuna sehemu zingine mimi siendi. Kwa hiyo ndo maana hata hapa nyumbani mimi mapema nilijiwekea hicho kitu nikatengeneza kitu changu.
I'm back again kwenye Batani leo. Baba, hebu nipe short story ya safari yako. Uliishia kwamba ulipiga mbanga zako za udesign, bongo movie. Tulisafiri lini? Safari ilianza saa ngapi? Hela tulipata wapi? Kwa ufupi tu, kwa haraka haraka, watu wanataka wajue pia kupitia wewe.
Okay, nilivyopiga mbanga zangu mbili tatu nika connect kidosho changu. Akikuwa kingi cha kutosha.
Kama bei gani ilikuwa? Kama unakumbuka.
Ilikuwa ni kama 500,000 hivi.
Okay.
Alafu katika hiyo 500,000 nilikuwa na simu zangu kipindi hiko kuna Nokia Asha. Ehe, kwa hiyo mimi nilikuwa na simu mbili. Mimi napenda kuwa na simu mbili kwa maisha yangu yote. Nikasema hii hela hii na hizi simu acha nisepe zangu. Mimi nimeanza safari yangu hapa saa 10 usiku. Saa 10 alfajiri.
Okay. Na basi kwa hiyo.
Na basi. Sijaondoka na ndege. Watu wachache sana first is traveling wanaondoka na ndege.
Wameondoka na ndege. Okay.
Lakini mahasa wote wahangaikaji wote wanaondoka na nini?
Wanachukaga chuma tu.
Kwanza kujifunza kuweza kujua njia. Na bora hata mimi nimeondoka na usafiri ambao umenitoa hapa mpaka Zimbabwe Harare.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimetumia basi hizi kufika South Africa.
Mbili.
Kuna wengine wanatumia mpaka 4 mpaka 5.
Du.
Kwa maana wanaungaunga kutokana na kipato ambacho kinafanya nini? Kinakuwepo. Mimi nimeenda Sauzi nikiwa najielewa nini nataka kwenda kufanya. Kuna wakati mwingine tunasafiri bila kujielewa nini tunataka kwenda kufanya.
Yeah, sure.
Ndio maana mimi naweza kushindana na wenye pesa waka kila siku wanasema mimi nina pesa kuwashinda wao kwa sababu nimejijengea muonekano, najipenda na mwenyewe najikubali. Kwa hiyo ndio inaniwekea kila siku kwamba mimi Sauzi hata nikimwambia mtu bwana hapa kuna vitu fulani havijaenda sawa, nataka kufanya chupa langu la video, hebu tia mkono kidogo. Mtu akwambia wewe bwana unao, bwana wewe nguvu unayo.
Right kukusupport.
Nakosa hiyo support.
Okay, kumbe.
Yani nakosa hiyo support kwa sababu vile ambavyo mimi nimejiwekea ile standard yangu.
Standard maisha.
Kwa hiyo mtu anaona bwana huyu kala kidudu cha randi 5,000 cha randi 10,000.
Ni almost milioni 2 milioni 3 ya Kitanzania, afu ndio hicho kidudu huyu bwana anatudanganya, sio?
Atakuwa anajiweza.
Anao uwezo wa kumanage video yake. Kumbe sometimes vitu haviko hivyo. Mimi nikikwambia wewe unisupport, inawezekana mkono wako ukawa ni neema kwangu. Kwa hiyo mimi safari yangu ilivyoanza imeanza nikiwa na 500,000 kutoka hapa na visimu vyangu viwili Nokia Asha kipindi hiko, nimetoka zangu hapa mpaka Zimbabwe Harare.
Na visimu vyako viwili.
Lakini sio safari tu labda siku moja mbili, tulichukua siku 5.
Mlilala siku 5.
Siku 5.
Na kipindi hicho barabara sio nzuri kama sasa hivi.
Kipindi hiko barabara sio nzuri, afu gari zilikopo Takwa na Fecon. Shaona bwana, mimi nilikula mdudu wa kuitwa Takwa hiyo.
Kutoka mjini Ilala pale.
Kutoka mjini, mimi nilipandia Ubungo.
Ah, ulipandia Ubungo, okay.
Nilipandia Ubungo, yani nilivyotoka pale nilichukua dereva mmoja wa taxi, nilimwambia anilete pale. Kwa akanidondosha pale pale, nikaokota ngwamba, ngoma ikaamsha. Ngoma imeamsha, mimi naenda na mawasiliano ujue. Lugha yenyewe ujue haijanyanyuka vizuri. Unajua hapa tunaweza tukasoma, lakini end of the day hatufanyi practical ya kuongea Kiingereza.
Ya kuongea, yeah, sure.
Ushanielewa sijui. Kwa hiyo ukifika mule unaanza kujiuliza uunganishe lipi na lipi ili umuulize mtu unataka ufike wapi, ushukie wapi.
Akuelewe.
Basi Mungu si asimani mpaka Zimbabwe Harare pu.
Noma sana.
Mimi miaka hiyo gari nilopanda nilipanda pamoja na mama yake Romy Jons. Tulikuwa tunasafiri pamoja.
Ah, na kipindi hicho ulikuwa unamjua, mmesafiri pamoja.
Hatujuani.
Okay.
Hatujuani, hakuna mtoto wake yote labda na ustaa huo mkubwa sana, hakuna.
Eh.
Kwa hiyo mpaka baadaye kwenye gari mule katika mbanga mbanga mimi na dereva, sijui imekuwaje, yani mpaka nikaulizwa, bwana wewe msanii, na CD langu hilo na nyimbo kama 12.
Eh.
Ndio watu bwana, oh basi tupe hilo CD tulisikilize. Kuliweka lile goma, watu kwenye gari wanasikiliza, wanaambia bwana usilitoe hilo mpaka tunafanya nini?
Kwenye gari.
Tunafika. Sasa baadaye ndio yule mkubwa, mwenyewe na watoto wangu hivi na hivi na hivi. Unajua ile ndio tumepata kujuana nini bi mkubwa ile. Basi kafika mpaka Zimbabwe Harare hapo, Zimbabwe Harare tukachange gari nyingine. Kwa hiyo pale ile hela ulokuwa nayo pale unatakiwa uichange. Pale mimi nilipigwa kidogo pale. Si hujui hela jinsi ya kuchange. Kwa hiyo kuna wauni pale wanajua kabisa wewe hujui kucheza na dola, hujui kucheza na randi na una shillings. Kwa hiyo pale unatakiwa uzichange. Na tena ilikopo mimi nilikuwa nimechange half money ya randi huku huku Tanzania. Afu nyingine pia shilling, kwa sababu unajua sikujua ile urefu wa safari. Kwa hiyo unatakiwa uwe na shilling ili ujue ukadirie safari yako, hela hii itanifikisha wapi na wapi. Kwa hiyo mimi nilipofika Zimbabwe Harare nikachange, lakini pia nilipigwa. Yaani kwamba lazima uguswe tu, utatekenywa tu safari yako, lazima watu wakutekenye.
Lazima watu wakukaange. Sure.
Kwa hiyo nikawa nimepigwa kama dola 100.
Du, 200,000 hiyo.
Kama dola 100 hiyo, 200,000. Unaona kama dola 100 kwa sababu mimi nilivyokuwa nimelipia pale usafiri wangu na hiyo dola 100 yenyewe nimeipata vipi? Simu moja ile nimemwachia dereva wa Takwa akanipa kibunda.
Sawa sawa.
Shaona bwana. Kwa hiyo dereva wa Takwa baada ya kunipa kile kibunda pale nikamwambia jamani, hapa mimi nachotaka kama vipi mnipandishe kwenye gari la kuendekea South.
South.
Ndo akanipandisha kwenye
Hiyo straight unaiangalia Durban au SA au unaangalia Johannesburg?
Pretoria to Johannesburg.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda ku drop Pretoria. Shanielewa. Basi nikaingia kwenye ule mtapa wakanikatia ilikopo ni randi 700. Shaona bwana, nikakatiwa randi 700. Wakatiwa randi 700 humo ndani ndo nimekuja kukutana na huyo bi mkubwa mama yake Romy Jons. Kumbe tulipanda gari moja lakini huko nyuma yeye haikuwa naisha, haikuwa safari yake ya kwanza, alikuwa anaenda Cape Town.
Ambaye haikuwa safari yake ya kwanza.
Shaona bwana. Kwa hiyo yeye ikifika Johannesburg na yeye ana exchange anaondoka. Kwa hiyo mimi tukatoka pale usiku wa manane, yani tulisafiri usiku wa manane. Kwa tukafika
Kwa hiyo hata gari mliobadilisha pale Zimbabwe mlibadilisha pamoja.
tulibadilisha pamoja. Afu gari yetu pia ikaja ikawa mbovu katikati.
Okay.
Wale wakafanya mpango wakaleta chombo nyingine. Shaona bwana, tukafika Pretoria alfajiri. Tulipofika Pretoria alfajiri, mimi nampigia huyo mtu, ninampigia hapatikani hewani.
Ambaye alikuwa ni mshikaji tu au ndugu yake.
Hapana, alikuwa sister yangu, binamu yangu.
Kweli?
Mimi nampigia hapatikani hewani.
Hapatikani.
Nikaona kipengele kishaanza hichi. Kuna huku nasema tabidi nikae garden hapo, nikachili kidogo garden na kibegi tu cha mchongo, ina nguo mbili tatu, umeona bwana. Nani viatu pia mbili pia. Yaani kimchongo tu, yani unajua ile unaondoka kama unaenda Buguruni au kama unaenda hapo nishafika Pretoria.
Hapo uko Johannesburg hapo. Ah.
Shaondoka gari lishaniacha hapo niko Pretoria.
Kwa hapo anatakiwa tu mtu akuchote pale Pretoria akuingize nyumbani.
Yaani aukote tu ile simu bwana fresh, na ndo nimechoka, unajua ile natamani kwanza nifike nioge ile, nile pause afu tutaulizana maswali baadaye.
Pumzike. Baadaye.
Basi mimi kila nikimcheki sister apokee simu. Kuna Na huku nikalatunda kidogo pale kama masaa mawili.
Mm.
Kumbe mwenyewe si simu yake ilizima, si ilikuwaje?
Mm.
Baadaye naye anaanza kunitafuta mimi na nani tu, simu yangu imezima chaji. Basi ibidi nianze kuzunguka pale, nikakuta kibanda kimoja ya Mzimbabwe anauza matunda. Bwana naomba unisaidie. Mzimbabwe akatoa betri yake, nikaweka betri yangu, nikampigia sister, bwana mimi niko sehemu fulani hapa hivi na hivi nishafika.
Mm.
Ndo akapokea, akaniambia unajua nini? Sikia basi, na mtu nampigia aje kuokota simpati.
Mm.
Wewe ulizia mtaa Andres na Broad. Ushanielewa bwana?
Mm.
Ukishafika mtaa wa Andres na Broad, tulia hapo hapo.
Ah.
Inabidi mimi nimuulize Mnyamwezi nilokuwa naye yule Mzimbabwe, bwana samahani, mtaa gani hapa Andres na Broad? Ananiambia da bwana, kutoka hapo ujue stendi mpaka hiyo sehemu ujue mbali.
Mm.
Kwa hiyo unamaanisha mbali ujue vipi? Afu pajui. Ila acha mimi nikuelekeze. Nyosha hivi moja kwa moja moja kwa moja moja kwa moja mbele utakuta mitaa fulani fulani hivi na hivi, uliza.
Mm.
Basi mimi nikatoka pale mwanangu kibegi changu, afu ninavyotembea unasema mtu wa pale pale. Unajua mimi nina tabia moja.
Mm. Lazima uadapt.
Hata nikienda mkoani nikitembea na react, yani na act kama vile ni mtu wa pale pale yani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa rahisi hata kutaka kufanywa kitu kibaya inakuwa inashindikana.
Mm. Watu wanaona au mwenzetu.
Basi nikawa natembea, sio ile mtu unajua mtu mwingine unaenda mama umegeuka nyuma, mama umefanya hivi, hasa mimi ile ni kwa mdogo mdogo yani.
Mm.
Nanyoosha yani mdogo mdogo. Mpaka nikafika sehemu moja nikakutana na wazee. Mimi ni watu wangu wa kwanza kuwauliza ni wazee, mapolisi.
Unaona nikiuliza vijana nitakuwa nimeuza mchongo.
Nikauliza mapolisi.
Mm.
Mapolisi wakaniambia, unaenda sehemu fulani, ingia kwenye gari. Nikaingia kwenye gari. Tunakupeleka lakini utatupa hela ya chai. Umeona bwana, tupe drink.
Mm.
Mimi nimebakiwa na hapo tena nimebakiwa na randi 300 tu, lakini nishafika South.
Mm.
Basi nikabidi nitoe randi 100 nikawaachia wao, wakanipeleka mpaka chaka moja kwa wabongo. Wakaniambia hapa ulizia hapa utapata unapotaka.
Mm.
Basi Mnyamwezi mimi nikaulizia, nikamwambia bwana ndo hapa. Nikamwambia bwana mimi namtafuta mtu fulani. Akamwambia mtu fulani anakaa mjengo ile pale, gorofa ile pale.
Mm.
Ila nini saizi atakuwa hayupo kwa sababu ana wake wawili, anakaga nje ya mji na hapa town.
Mm.
La msingi kona pale kuna sehemu anapakipaki mataxi au sio bwana, alafu kuna Mnyamwezi ana ndao yake anauzauza Big G, Big G sigara nini, wewe nenda pale Mbongo muulizie.
Mm. Mm.
Basi mimi mwanangu Mungu si Asumani, nikavuka barabara nikaja pale kwa Mnyamwezi.
Ukadondoka.
Bwana vipi fresh bwana, ananitikia fresh bwana, samahani. Mimi nimedondoka leo ila namtafuta ndugu yangu anaitwa fulani. Akaniambia fulani mlango wake ule pale. Akamwambia basi anapigiwa nini na sister hivi, sister yako nani? Anambia sister yangu fulani. Si yule sister wa Debeni. Nikamwambia basi poa mwanangu, cha kufanya nini? Chukua begi lako, eka hapa, tulia hapo. Kula kwanza pipi, kula kwanza biskuti, kuna vichepisi fulani hivi. Wao ndo siku ya kwanza na vile vichepisi. No man, nile mshikaji nilimmalizia yule mshikaji kama vichepisi 10 hivi.
Ya kisauzi.
Akaniambia, mwanangu una njaa nini?
Mm.
Nikamwambia mzee, mimi hapa kwanza nimechoka. Akaniambia tulia ubadilishe upepo maisha. Basi upepo wa maisha unajua nini? Uliletwa ugali na nyama hiyo.
Noma.
Oya, nyama nyingi yani ugali mdogo. Yani sauzi ujue swala la nyama ujue.
Ni kitu cha kawaida sana.
Ndo yani ndo jambo lao. Nashangaa hapo unakula ugali na vinyama kidogo.
Mm. Mm.
Basi mwanangu auni wakaanza badilisha kwanza maisha. Kweli nibadilisha maisha.
Chapa sana ugali na nyama.
Tulipiga pale ugali na nyama pale, afa akanambia nini ujue? Unaona pale? Akachukua simu yake afa akampigia. Bwana hapa kuna mdogo wako. Akamwambia unajua nini? Mwambie udogo avuke barabara aje upande. Ananirudisha kwa polisi ya mara kwanza sasa. Nikamwambia da, ila begi yake kuachie wewe hapo hapo. Yaani aje yeye kama yeye.
Mm.
Poa poa. Basi mimi mwanangu nikachomoka pale nikaenda kule. Kufika kule ananiambia twende. Ananipeleka tu mitamba yeye sijui yani. Ananipeleka tu yani. Kanipeleka mitamba yeye sijui, mara anatukana na wazungu, mara anatukana na nani, tukaenda sehemu moja tukalipia DSTV, akaja gari yake ilikuwa kaacha kaoshi, tukaingia kwenye gari akamwambia twende kwanza nikutembeze uone jiji.
Mm. Noma sana.
Akazungusha akamwambia da brother, mimi natamani hata nilale nusu saa tu.
Mm.
Akamwambia basi poa, nikarudi kulala. Rudi kulala huko nikakutana geto kubwa yani la Kinyamwezi, yani nyumba kubwa kama
Mm.
kakutana na Wanyamwezi pale nini wabongo wenzangu, wakanikaribisha, wengine nafsi zao kuniona tu tayari wanaanza kama kukunja, ni mtu mjui lakini unakunja.
Kukunja. Mm.
Unajua wewe ukimuona mgeni mwingine kafika nyinyi mnaanza labda kama kuna michongo hapa sisi tena itakuwa imebuzi, ataanza kupewa huyu.
Mm. Mm. Mm.
Ushaona bwana.
Sababu ndugu yake huyo.
Basi mimi mwana mmoja bwana mdogo akaniambia bwana pumzika basi. Mimi basi nikalala kwenye kochi hapo. Kwanza nikala tunda kwanza nikalala hapo kwenye kochi yani hapo. Kaja kurupuka hapo mchana mchana.
Mm.
Mchana mchana ukaletwa tena msosi pale.
Mm.
Tukagonga tena msosi. Baridi.
Hali ya hewa ile sio yangu.
Hiyo Durban hiyo.
Hiyo Pretoria mzee wangu, ile hali ya hewa sio yangu.
Hii Pretoria, okay. Mm.
Mi Pretoria nimekaa miezi 6 kabla kwenda Durban.
Kweli?
Miezi 6 kabla kwenda Durban nimekaa hapo mjini Pretoria.
Mm.
Sasa yule mwamba pale kashanipenda, mshikaji wake na sister huyo rafiki yake.
Mm. Kakukubali.
Bwana muache dogo mkae naye. Sister akamwambia wewe mimi nataka wewe aje huku. Kuna huku na mimi ngoja.
Ndio kwa sister.
Ndo mzee na ukota zangu kila mna gani vipi?
Mm.
Naingia zangu Durban. Mimi mwenyewe nilipoingia Durban
Hapo ni baada ya muda gani hapo?
hapo baada ya miezi 6.
Okay.
Mimi mwenyewe naingia zangu mjini Durban.
Mm.
Oya mimi mwenyewe nimepapenda.
Durban sio poa.
Oya ngoja nikupe siri moja bwana.
Mm.
Nchi yoyote kokote.
Mm.
Ukienda Chaka.
Mm.
Simuona kama mimi nimekuja Bongo hapa sasa hivi kama mgeni hata mchuchu sina.
Mm. Mm.
Lakini ukikamata mchuchu unajihisi kama upo kwenye sefu vile, kwanza unataka kuishi.
Mm.
Yaani zile tabu tabu zile za wachumba zile unajua sometimes tunazipenda.
Mm. Kuna namna amani ya moyo utulie.
Tunazipenda zile.
Mm.
Sasa mzee mimi nilipofika pale sasa. Dadangu hapa anauza msosi kwa wabongo wote.
Unakuvumita ile.
Wauni wote yani hivi wanakuja kuchukua msosi pale, kuja kununua kwa sister pale.
Mm.
Mimi mwenyewe sinaga mbambamba mwanangu. Nikamwambia sister mimi hapa nishaingia, mimi nakusaidia. Mwenyewe kwenye jiko mzuri. Basi mwanangu niko na sister mambo anaenda nini fresh fresh.
Mm.
Kanambia bwana hapa ndo maisha.
Na kipindi hicho watu wanakuja kula, wabongo wanakuja kula chakula pale ni wanaume tu, wanawake tamu.
Wanaume tu, wanawake wachache. Yaani unajua wanawake unajua ni ngoma nagwa.
Mm. Eh, kweli.
Unajua madada zetu sisi wameogopa sana kusafiri. Unajua usafiri ni wale akili mbovu, ngoma nagwa.
Mm, sure. Wamechelewa sana kusafiri. Mm.
Unaona ukimuona mwenyewe kwanza akija kukuletea michongo kwanza dada yenyewe ukimuona mkubwa ukimwamkia kwamba babu unaniamkia vipi, unaninyima nini wewe?
Mm. Eh,
Mtoto umekuja mzuri mzuri afu unaniamkia hiyo mimi vipi? Mbele ya dada yako anakuchana hiyo, mwambie mdogo wako babu ananiamkia mimi vipi?
mjini SA hiyo. Mm.
Mtoto mzuri anang'ang'aa kaja huyu bado ana nguvu hawa. Unaona bwana mimi wewe dada ulomwamkia na ukwambia hivyo.
Mm. Eh.
Wewe fanya masiala wewe. Wabongo tuna nani yetu huko.
Mm.
Shaona bwana, basi mimi nikaanza kujichanganya na sister pale.
Mm.
Alafu mimi pia nina utundu, saluni mzuri.
Mm.
Unaona kuna huku nikaachana na sister nikaingia chaka fulani saluni nikaana hapo ndo nimeanza kukutana na masuperstar.
Mm. Kona nyoa.
Ndo nimekutana na karia yangu sasa.
Mm. Sababu wauni si lazima wanyoe.
Walikuwa wanakuja kunyolewa hapo, saluni kubwa tu.
Mm.
Kwa hiyo wale baadaye kuja kutesti mkono wangu hamna, walikuwa wanamtaka kila mtu. Mimi nilikuwa nanyoa mpaka maminister hapo, akija wanamwambia sister mpigie mdogo wako kama nimetoka, mpaka wamechukua manamba yangu nini nani.
Mm.
Mimi ndo nimeanza sasa kutengeneza ile. Sasa pale saluni pale watu wanaokuja pale wenzangu.
Mm. Mm.
Mdada mmoja akamwambia sister yangu, bwana yule mbona namuona dadangu ame mdogo wangu yule.
Noma sana.
Huyu ambaye niko naye saluni.
Mm.
Sister yetu yule. Akamwambia dada unajua nini? Mdogo wangu anambia mimi nampenda tu. Mimi nampenda tu. Dada aendesha mpira wa ajabu afu yuko vizuri.
Wakaka msauzi kakuelewa.
Oya. Dada anambia mimi ngoja nimwambie kwa sababu mtu mwenyewe naye kachangamka.
Mm. Mm.
Yaani sister ndo anamwambia yule dem kwamba ngoja nimwambie kwa sababu mtu mwenyewe kachangamka hajapoa.
Mm, hajapoa. Mm.
Sister akanistua bwana. Yule dada akakuelewa afu anataka wewe umtengeneze nywele.
Kaelewa kali huyo. Mm. Mm.
Poa basi mimi nani? Hivyo hivyo mzee tunapiga story lugha gongana hizo. Unajua lugha gongana hizo. Pap,
Mm. Yes, no nyingi.
yes no nyingi nini lakini basi mdada tukabadilishana namba. Akanambia mimi nitakuja kutembelea jioni mkiwa mnafunga ofisi, nikitoka ofisini.
Mm. Hapo hapo kisauzi ushakielewelewa kidogo kidogo.
Ndo mi cha kwanza nilipofika naanza kujua, naanza kuuliza jinsi gani ya kusalimia na kumtongoza mtoto wa kike, sio kingine ninachokitaka.
Mm. Astaghfirullah. Vijana wa Kitanzania wazo wao wa kwanza ni mm.
Nataka kusalimia na jinsi ya kumtongoza mtoto wa kike, sio kingine.
Mm. Noma sana.
Baba, watoto umewaona wewe?
Eh.
Una roho gani wewe mfano?
Wasauzi sio poa kaka.
Oya, una roho wewe. Hizi shida zinasumbuana nazo hapa hizi.
Mm.
Kule yani poa. Afo kuna wanangu nje hapo ndo wanashona viatu.
Mm. Mm.
Mpaka leo hapo hapo maskani wanashona viatu.
Mm.
Basi wanangu mimi kana na nani ule dem kweli bwana mida fulani akaniibukia.
Unapiga mbanga zao.
Bwana vipi twende nikutoe basi around.
Mm.
Kule akanitembezesha beach nini?
Mm.
Nitembezesha beach fresh hapo na kana sister. Kwa sister baadaye baada ya mwaka mbele sister akarudi.
Mm. Akarudi Bongo.
Kaona yeye arudi kuja kupumzika kwamba bwana poa.
Kuishi au karudi mara moja? Mm. Du. Wanawake wanawahi kukata mapema.
Mimi mwanangu nikaanza pale. Nikaanza kutililika pale. Nishapata rafiki. Sasa siku hiyo Huyu rafiki nilompata huyo, kazi kazi, yani ana kazi, yani yuko fresh, yani bonge la dada, yani mtu.
Mm.
Yani mtu nikuonesha, yani mtu
Mm. Binadamu.
binadamu yani, afu anajiweza.
Mm.
Basi unajua wale wana kitu tu, akikuelewa akakuelewa.
Mm.
Basi kaenda naenda naye sawa pale nini, watu wakaanza kunijua mtaani. Sasa nikawa mimi ndani saluni sky, napenda kukaa pale kijiweni nje ya ofisi.
Mm.
Wanangu wanashona shona bebezi za chuo sasa zinakuja pale kutengeneza.
Mm.
Oya, nilimuona mtoto huyo kanyoa cheskopu kama nakaya.
Mm.
Oya, huyo sasa.
Yaani wabongo wazinzi sana kaka, ukaiona tu peace yani.
Baba. Oya, mimi nakwambiaje, hamna maisha ya kutafuta kokote utakapoenda.
Mm.
Kama hauna mtu, akili yako lazima iwe ina utofauti.
Mm. Ni ngumu sana. Mm. Na mm.
Pesa ukose, hata mtu pia kukufariji naye ukose.
Mm. Lazima mambo yawe magumu.
Mimi haiwezi kuwa.
Na kitu ambacho niko najiuliza sana, kila ukimuuliza mtu ana story yake, si ndio? Hivi asilimia kubwa ya wabongo kule wanajishughulisha na nini?
Bwana kule bwana, mimi ngoja nikufungukie kule, michongo iko mingi.
Mm. Mm.
Namaanisha michongo iko nyingi, kila mtu ana dili zake.
Mm.
Kuna watu wanaofanya kazi kabisa, yani zile sehemu ajiriwa maofisini ambao wao wametoka wana vyeti vyao, sio sisi mambanga mbanga useme utaka ofisini.
Mm. Maofisini. Mm. Mm. Mm.
Mambo yenyewe ni lugha kule babu.
Mm. Sure.
Utaka ofisini unaongea lugha gani?
Kabisa.
Kwa hiyo sio wengine lazima tukae kwenye zile ndio maana wengi wamebezi masaluni, wengi wamebezi kwenye michongo michongo.
Mm. Mm.
Unajua japo miaka ile kwamba hata weed ilikuwapo kuuzwa inakatazwa, sasa hivi ujue South Africa imeruhusiwa, ujue unauza bange.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ushaona bwana, unauza weed.
Mm.
Wameruhusu kabisa na unalipia, unapata kibali chako kama shop yani.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana unaona mtu mwingine anaona bora nikomae huku mimi nipambane napata 10,000 20,000 nasaidia familia.
Mm.
Mwingine anaona bora mimi niende zangu wizini kuliko nilivyokuwa nikiiba bongo na muibia Mama Sudi, Mama Shabani.
Mm. Kwa hiyo pia moja kati ya kazi ambazo wanafanya pia wizi nao ni sehemu ya.
Wizi upo.
Okay.
Kazi yetu. Mimi sinaongea babu muuni.
Mm.
Mimi ndo naongelea wauni.
Mm.
Afu mimi ujue hata uongozi, mimi ujue ubalozi uliniita ujue uliambia bwana wewe unakaa sana na nini bwana, kama kuna matatizo matatizo ili tuweze kuwasaidia Watanzania wenzetu, kwa sababu wengine ujue wameenda zamani.
Mm. Mm. Sure.
Watu walipata mpaka zile, yani hawajapata tena.
Mm.
Wengine walipata matatizo madogo madogo, wengine wako ndani jela.
Mm.
Unajua ndio maana tunaita jando.
Mm.
Hata mtu yote akikuhadisia hawezi kuvipekenyua vyote.
Yote.
Kule ni jandoni.
Mm.
Mtu atakuhadisia, ataenda hivi, atazunguka, yani yule 26, 27 yule, yani hawezi kukupekulia vyote akakupa.
Mm. Mm.
Ni ngumu.
Okay.
Yani ni ngumu mtu yani hawezi akakupekulia kila kitu. Lakini kule tunadili sana na madili.
Mm. Kwa hiyo mi Mission Town ndo kazi kubwa sana watu.
Kama hizi Mission Town ambazo Mission Town ndo kazi kubwa.
Mm. Hivi kuna wabongo kule wana maisha mazuri kinoma eh.
Yaani vibaya mno. Nikiongea vibaya namaanisha vibaya mno.
Mm. Mm.
Wanaishi. Yaani nikisema wanaishi wanakaa yani wanaishi sehemu ambazo we mwenyewe sehemu mpaka uje uingie.
Mm. Mm.
Yaani ni noma.
Mm.
Yaani wanaishi.
Na wengi ambao wanaishi maisha mazuri wanakaa mji gani?
Wanakaa miji yote yote. Wako wabongo ambao wanaishi maisha mazuri.
Okay.
Dabani kuna watu wanaishi maisha mazuri.
Mm.
Na wapo sehemu ambazo wewe hauwezi kusikia kelele kelele, wamepumzika zao.
Mm. Pretoria.
Na Pretoria ndo kabisa wapo, kwa sababu kwanza ujue Pretoria wabongo wako wengi.
Mm. Okay.
Alafu Pretoria pia madada wako wengi wa kibongo, kwa sababu Pretoria si ndo sehemu nyepesi rahisi ya kwanza.
Mm. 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 Mm.
Ujue Dabani watu wengi wameiogopa. Dabani ugangster ujue uko mwingi.
Mm. Ugangsta Durban ni upo mwingi kuliko Soweto?
Dabani ugangster uko mwingi sana.
Mm.
Soweto ile inachukuliwa tu ni kile kitongoji kwa sababu ndio ishakuwa hivyo. Ila Dabani yani hiyo ni ipo ni miaka na miaka.
Mm. Mm.
Ugangster upo mwingi.
Okay.
Ndio maana unakuta mtu juu anaiogopa Durban na hatari.
Mm.
Mtu anamwambia, bwana mimi Durban siendi bwana. Durban mbanga za Wazulu nyingi.
Mm.
Ushaelewa sijui. Na Wazulu mbanga zao nyingi kweli.
Mm.
Yaani wakiamua hili swala leo na labda na government yao, yani kwamba bwana sisi serikali tunataka iwe hivi.
Mm.
Yani mpaka iwe.
Na vifo vingi vya Tanzania vinatokanaga na nini? Sio kadondoka bwana huyo.
Vifo vingi vya ngoja sasa nikupe hiyo hapo. Vifo vingi vya Tanzania vinatokana kwanza na maklabu.
Mm.
Maklabu tunayoenda ndio yanasababisha vifo vingi.
Mm.
Kwa nini nasema hivi?
Mm.
Tunaenda klabu za chipa. Tunakutana na wanawake chipa. Yaani wale wanawake wale bora nikusaidie poa.
Mm. Mm.
Si unajua ile? Yaani kakuelewa tu Mnyamwezi umemnunulia bia mbili, kakuelewa anataka kuondoka na wewe, afu bado ana Mnyamwezi wake, ana kaka yake wa Kisauzi.
Mm. Mm.
Afu kaka yake wa Kisauzi, kaka yake mchumba ni mpenzi, si ndo tunawaitaga hivyo, masbari hao.
Kakake mpenzi. Mm.
Kwa hiyo yule yani anaweza akakuona leo ondoka na dada yake, kesho yeye akakumind. Au kamwe yani mimi huyu muda gani vipi? Kwa hiyo unakuta bwana fulani kadondoka huko.
Mm.
Wao na kisu chao ukipigwa kimoja yani. Yaani hivyo visu vyao hawapigi mara mbili, sijui ile papa.
Mm.
Yaani unapigwa kimoja tu, kama kwenye shingo hapa lazima uende. Na vingine pia, vifo vingine vinasababishwa na mambo ya mitikasi ya utafutaji.
Mm.
Kwa sababu si hata hapa Bongo wezi wapo.
Mm.
Au Bongo hamna wezi?
Kaiba sehemu fulani.
Si wapo wezi. Wanataka kufanya mambo yao. Kwa hiyo inatokea ile ajali kazini, kuna kupata na kukosa.
Mm.
Wengine walishaona kwamba sisi hatuwezi kuiba nyumbani tena.
Okay. Mm.
Tunataka tukatafute riziki zetu huko. Ndio maana mimi nasemaga, naambiaga serikali, mtu yote anaokuwa yuko nje kaja na riziki yake hapa, wamwachie tu.
Mm.
Anaipata kwa tabu sana.
Kwa tabu sana.
Na akaamua kukaa mbali na familia ili aisaidie familia.
Mm.
Kwa hiyo zile riziki zile za watu ambao wanatafuta mbali, wakija nyumbani kuna mtu mwingine anataka amkodole macho, amaindi, afanye nini?
Mm. Na kwa sio sawa.
Haiko hivyo.
Mm.
Haiko hivyo. Yaani serikali yetu yani imwachie huyo mtu anaopambana huko.
Mm.
Sababu ujue maisha yale ya kabineti ya mtaani, wakikuona wamefanikiwa, mwingine anataka katangaze tu Mbeya.
Sawa sawa. Mm.
Umeona bwana? Mwingine tu aende bwana fulani karudi sha tumuelewelewe hela zake kazipata vipi.
Mm. Mm.
Wakati hiyo miaka yote hajakuwepo, nyie hamjui alikuwa na aso vipi.
Mm.
Hasa unakuta watu wengine wakileta jirasi, mtu anataka kupokonywa mali zake, kupokonywa nini.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwenye upande huo bwana, mimi nawaomba yani wawaache tu, wawakunjulie vijana wanapotafuta nchi yoyote iwe Amerika, sijui Mauarabuni huko mawapi, yani kwamba vijana wametoka nyumbani kwenda kupambana huko, wamepunguza huu msongamano wa up and down za manyumbani, kuiba manyumbani, kufanya nini majumbani.
Wakunjulie vijana. Mm. Za majumbani. Mm.
Ndio maana ujue wameenda kubadilisha, na tena hawaibi useme katoka Bungoni kaenda kuiba Kariakoo au kaenda kuiba Mbezi Beach.
Mm. Mm.
Mtu kasafiri kabisa kwenda nchi nyingine ili tu astiri familia yake isiumbuke.
Mm. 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 Kabisa, kabisa. Okay. Muda umetuishia. Cha mwisho cha kuambia Watanzania, wewe ni msanii lakini pia wewe ni mkazi wa SA, kwa wanaotaka kwenda ambao labda watapata shida, wanatamani kukuona mtu kama wewe ambaye unawasaidia, hivi unawaambia nini?
Mimi nawaambia kwanza, nawakaribisha,
Mm.
ila kuwakaribisha wangu mtu asikurupuke tu. Vipindi hivi tofauti na miaka ya zamani.
Mm.
Sasa hivi kuna pasipoti unapata. Zamani watu msafiri bila mapasipoti ujue.
Mm.
Watu wamechanja boda tu boda ujue.
Mm.
Ushaona? Kwa hiyo mimi nachowashauri kwanza wazingatie, wapate pasipoti, wawe fresh. Na kama kuna mtu mwingine anataka kuja labda Masauzi huko, kama alikuwa na elimu yake fulani, basi aipitie, asome, amalize, kama ana cheti chake atoke nacho nje aende. Lakini pia kingine, kwa kipindi kama hichi South Africa imekuwa ngumu, haitaki wageni.
Mm.
Yaani kuna mgogoro ambao upo ulianza on 25 March, wenyewe wanaita March March, bahambe makwelekwele, yani waondoke wageni, hatuwataki, abahambe makwelekwele.
Mm. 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 Mm.
Ushaona bwana. Kwa hiyo kipindi kimekuwa kigumu sana. Yaani kipindi ambacho kwa sababu mimi ninavyojua mtu akienda kule anaweza akapoteza pasipoti au akafanya nini.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta wewe sasa baada ya kusurvive unarudi tena jela ndani kwa ajili ya kibali. Na kule ukipoteza kibali ukamata unaenda kupumzika jela, na sometimes unatake hadi mwaka.
Mm. Du.
Kwa hiyo kama hauna wa kukufuatilia na wewe umeenda mgeni hauna hata lawyer, lazima upotee.
Mm. Mm. Unapotea.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta mwaka mmoja tayari ushakuishia ndani, haujapana kesi yako bado haijasikilizwa.
Mm.
Kila siku nenda rudi, kila siku nenda rudi.
Mm.
Ushaona bwana. Na kwenye upande wa mziki, wanangu, muda mwingi sana mjanisikia, wengine pia labda walikuwa wanachanganya wanaitafuta Mario yuko wapi.
Noma. Mm.
Tulibadilisha jina tukarudi tunaitwa Mau Music, au sio bwana? Unaweza ukaniita Mshua Zulu, ushaona bwana? Mshua Zulu, Mshua Zulu. Nimeachia EP yangu lakini tangu mwaka jana inaitwa Mshua, ina nyimbo 8. Nipo mbioni kufanya video zake kadhaa, na vile vile hapa pia nitaachia ngoma zingine mpya kabla sijaondoka kwenye nchi.
Nakubali.
Tuko pamoja, nipokeeni, kuna vitu vingi vinakuja. Kwa hiyo tuko pamoja jamani, unaweza kunitafuta kwenye social media zote, Mau Music.
Naomba sana. Mimi naomba nikushukuru sana kaka.
Kwa hivyo yani. Bwana, mimi pia nakushukuru sana ndugu yangu Edson.
Tuko vizuri, si ndio?
Tuko vizuri.
Okay, sawa.
Tuko vizuri sana. Kwa ndio hivyo jamani, South Africa tusiongelee kwa mabaya tu.
Sawa.
Kuna mazuri yake.
Kuna mazuri yake.
Watu wamefanikiwa, watu wamepata, na hao watu waliopata ndo wanawafanya nyinyi leo mnafanya kazi sehemu ambazo mpo.
Safi.
Kwa hiyo jamani ndo hivyo.
Zamani. Sawa. Mimi naomba pia nikushukuru wewe kutumia lisali moja kunitazama na kunisikiza pia. Hii inaitwa Batani, mimi naitwa kaka mkubwa Jiba Kiongozi. Edson Maziwa ni langu jina pia. Crown TV ndio sehemu pekee ambao hizi stories za bata, stories za watu, story pendwa kabisa tunazipiga hapa. Lakini pia asante kwa Laura Real Estate kwa kutupa location kali kama hii. Kama unataka location kali kama hii, nenda kwenye mtandao wa kijamii kwa maana Instagram, wasiliana nao, waambie bwana, mimi nataka chumba cha vyumba vingapi, nataka nyumba ya vyumba vingapi. Watakwambia tu kuna 4, 5, 3, 2, 1, alafu mwisho siku una enjoy. Sijakupeleka chumbani, chumbani no noma kabisa. Hapa niko sebleni wenyewe wanasema. Lakini naomba niendelee kukushukuru wewe kwa muda wako pia. Yes.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.